Watu wengi wanakuwa na tatizo moya kuhusu machunuku. Kuna watu hadi leo kwenye mawazo yao ama kwenye akili yao wangali wanawaza kama kuko mafuta ambayo inaweza tosha machunuku. Bila shaka kabisa, kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habati Bingi kwa kushirikiana na Maison Cosmetique, Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Siku ya leo tunatafuta kugusia ama tunatafuta kuongelea namna gani unaweza tengeneza ngozi yako. Leo tunatafuta kugusia kupitia hiki kitu. Utatoshaje machunuku wakati machunuku inakusumbua? Utatoshaje machunuku kumwili wako wakati machunuku inakusumbua? Watu wengi wanakuwa na tatizo moya kuhusu machunuku. Kuna watu hadi leo kwenye mawazo yao ama kwenye akili yao wangali wanawaza kama kuko mafuta ambayo inaweza tosha machunuku. Unakutana mutu anawaza kama kuko mafuta ya kutosha machunuku, na unakutana mutu eko nabadilisha mafuta, anaibadilisha, anakwambia kama naibadilisha juu niko na bezwe hii mafuta ikunitosha chunuku, nabadilisha mafuta yangu juu ikunitosha chunuku. Nani alikwambia kama mafuta inatoshaka machunuku? Ulibiona wapi? Mboni munasemaka kila kitu kyote munaonaka ku TikTok. Uniambie kwenye ulionaka mtu uko nakwambia hii mafuta ilitosha chunuku na likuwa hivi na likuwa hivi. Hapana. Fasi yote kuna kuwaka ile banasema soin de visage. Mule mu soin de visage munakuwaka makreme ambayo iko yenye inaenda direkte kwa kufanya soin de visage ya machunuku. Yani kuko makreme yenye unaweza tumikisha, unasema hizi kreme tunazitumikishaka juu ya chunuku, lakini zinakuwaka accompagné avec soin de visage. Namba yetu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Inakuwaka accompagné, yani inakuwaka ni creme ambayo inatumika mu soin de visage, mais objectif ama ile kreme kabisa inatumika kuhusu nini? Kuhusu machunuku. Kwa nini tunafanya vile? Kwa sababu unakutanaka watu wengi wanakamata ile makreme ama ile mafuta ya après traitement njo unapakala, yeye anakwambia ni ya kutosha machunuku. Kuko hata wakati naambiaka watu kuko mafuta yenye nayo unaweza kutana bana tiako foto ya mtu mwenye alikuwa na machunuku na mwenye ana machunuku. Jameni, hakuna kwenye banatiaka foto ya machunuku ya kuvimba. Mara mingi inakuwaka ni foto ya bumatashe, bumatashe bwa machunuku. Njo nakutana banatia ile foto ya matashe. Me watu unakutana ile matashe bo banaigeuza sa vile ni machunuku. Ndiyo, ni matashe. Mtu alikuwa na chunuku zinakauka, bana kuonesha foto hii mafuta ukipaka itatosha hii matashe, me haiko kusema kama inatosha chunuku. Nambangu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Kipindi ni Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habati Bingi kwa kushirikiana na Maison Cosmetique. Uzuri Wako Ndiyo Heshima Kwako.
Tuelewe kwanza kama tache ina utafauti na chunusi. Chunusi ni ile mabitu ya kuvimba vimba. Matache ni saa hii hapa. Chunuku ni hii hapa kwenye unaona kupicha. Tunawakumbusha tu kama tuko live kushene yetu YouTube ya Bungi5 na tunapita live kwenye Jambo FM 92.0 kwenye muji wa Bukavu. Watu waelewe kwamba kuna utafauti kati ya machunuku na kuna utofauti kati ya matache. Tuseme kwa mfano juu nielewe. Ulikuwa na kilonda, kilonda kinapona. Sa kilonda kinapona, ile banaitaka kovu ya kilonda. Na ukikuwa na kilonda, habaitaki kovu, banaitaka ni kidonda. Pale njo fasi ambao watu munapashwa kuelewa. Kuna matache ya machunuku na kuna kuwa chunuku. Sasa kuna watu ambao weko mu confusion, hajui mafuta ya kutosha tache, yeye eko na chunuku me eko na pakala mafuta ya kutosha tache. Manake tache yenye ilishakuwa tache njo itatoka, me ile chunuku njo unaikutana inaangare na kwasa vile maana uko unaipatia vitamini. Mara mingi unakutanaka watu wanakuambia kaka Habati, mimi niko na pakala njo niko naenda tu vile nakuwa wa rouge rouge. Ndio uko wa rouge rouge kwa sababu unatumikisha mafuta yenye haiendani na tatizo yako. Tunaenda sujet yetu ya kwanza. Muangalie fasi ya mingi kuna kuwaka traitement ya sura. Watu ukisema massage batapita banawaza sa vile ni sauna. Kuna kuwaka tu traitement ya sura. Munaona kata mtu anaingia mukosmetike, anaikala kukakitanda, banawasha matala, banamfunika shingo, banaanza tengeneza sura. Unakutana banampitisha tu mabitu tukosa vile mawembe, banapakala mafuta, bana nani. Ile ndio tunaitaka soin de visage. Ile soin de visage munakuwa kamo aina tatu. Kuko soin de visage ya maride. Maride. Kuko soin de visage ile tunasemaka ya kawaida. Kawaida. Ile ya kawaida inakuwaka sa vile ya bumagrese. Uko na bumagrese grese kusura, bana kufanyizia soin de visage ya kawaida. Unakutana kata banaume na yeye anamfanyisha ka soin de visage. Unakutana mtu yuko sa vile wa kukauka kauka kusura, ama sura yake inakuwa sa vile na bumatoni matoni, buko sa vile bumafuta iko machunuku. Ile tunaitaka soin de visage ya kawaida. Kawaida. Tunakuwa sasa na soin de visage ya machunusi, chunuku. Njo mara mingi ile masu yenye munaonaka mtu anatengeneza, anakonesha ona gisi huyo alikuwa, ona gisi yeko. Mara mingi kama balimfanya soin ya direct, unamkutana sa vile mabidonda yote inakuwa sa vile ko naonekana nini, ile inakuwaka soin de visage ya machunusi. Sasa tunaenda ku soin de visage ya maride. Soin de visage ya maride inakuwaka e. Mbele ya kuendelea, acha nikukumbushe kama Maison Cosmetique uzuri wako heshima kwako inapatikana chini kidogo na Sonas, en face na Kin Shop, ku Maison uzuri wako ndiyo heshima kwako. Chini kidogo na Sonas, en face na Kin Shop, ku Maison uzuri wako ndiyo heshima kwako. Maison Cosmetique uzuri wako heshima kwako, tunapana hii servisi zote tatu zenye tunakwambia hapa. Tunapana soin de visage ya maride, tunapana soin de visage ya kawaida, tunapana na soin de visage ya machunuku. Sasa hizi soin de visage za kawaida na machunuku, tunatafuta kuongelea sana soin de visage ya maride. Soin de visage ya ride Haikuwaki tu asema mutu anazeeka, haikuwaki tu asema mutu eko hivi, hapana. Soin de visage ya maride inakuwaka njo wakati mutu anakuwa na zile maride, unakutanaka kuko mutu aiko muzee angali tu na ma 20 ans ma 25 ans, me kuko mamafuta sai mamafuta ya mahydro, unakutanaka hii mama kuko mamafuta ya mahydro nayo inaletaka maride. Unakutana ni mafuta ndiyo, lakini nayo iko na kuletea maride. Unakutana unakuwa sa vile wa maride na ungali mutoto. Juu kameme maride à l'âge ya 50 40 njo mtu anaanza leta maride, na kuko mwingine anaweza fikisha ile 50 aya leta maride. Me kitu kya kushangaza, uko nakutana mama wa 35 ans sura ishaanza kunjama kunjama, papa wa 40 ans sura kabisa inaanza kunjama kunjama, 45 na mkongo na kunjama. Hapana, en vrai dire ride inaanzaka kuya kusura ya mutu muma 50 ans, mutu mwenye alijijali muzuri, mutu mwenye alijijali ngozi yake na akaheshimia machakula. Mu age ya 40 unakutanaka sa vile kabisa njo maride naanza juu, kwa sababu tuseme kwanza kusiba naume juu mwanaume kabisa wa 40 ans unakutanaka anarudia tena sa vile mujenese, unakutana papa na kaza, ulikuwa namwona muma 30 ans, unawazia sa vile anatafuta kufa, unawazia sa vile anazeeka 35 ans juu ya krize, Mungu anakia mubariki hivi muma 38 ans anapata sasa kufranga 40 45 ans, unaanza ona sa vile ni papa mwenye anavala body na mwili unakaza. Me inakuwaka tofauti na wamama. Mama wa 40 ans anaanzaka rudia nyuma. Ndio maana unakutanaka bwana mwenye alioa bibi anamuzidi 10 ans ama 15 ans. Ule papa unakwaka na muono, unaona sa vile bibi yake akisha eneza, papa anakuwa muma 55, bibi ndio anaingia mu 40. Mesa ukibaangalia utaona sa vile ole mama ni muzee tu, banalingana tu. Kama ni mama mwenye alijiachililia na fiatula fiatula batoto 15 na maisha kabisa hii haiko ya mateso mateso, sutawazia sa vile ole papa njo mudogo, ule mama njo muzee. Juu ya nini? Juu mulaje ya 40 45 ans mwanaume anakuwaka, tunaweza sema kama ni hormone, tunaweza sema kama ni aye, unakutanaka pali azeeke njo anakuwa sa vile tena mwili unakaza. Ile saa mwili unakaza pale, bibi yake mwili wake unaanza choka, bibi mwili unaanza choka, mwili wa bwana unakaza. Njo unakutana sa vile unaweza kutana mama kwa sa vile wa muzee kidogo, njo unakutana tu bibi sa vile anatembea na bwanake, asema huyu alinioaka niko mtoto. Sasa watu wanakuangalia, mbona uko mzee? Juu ya nini? Haukujijali, unaanza kuwa na maride. Njo lazima hapa uanze tumikisha mafuta ya ikoamo antiride. Mi naambiaka watu kila siku, sa unafikia hapa unaanza tumikisha njo mafuta ya ma antiride juu ikuprotege ukifikia mwile miaka ngozi yako isikuwe ishachoka. Njo maana unakutanaka mu maison cosmetique tunatiaka ma antiride mais selon ma niveau ya mafuta. Kuko mwenye atatuambia ngombe tuambia wewe utapakala tu hii. Juu tunakuangalia tunaona ungali mdogo. Hii kabisa iko amo ya hivi na hivi, ama tunakuchangia selon age yako. Kuna kuwa hii nishabambia maana ya hii soin de visage ya antiride. Hii soin de visage ya antiride unaweza kama uko wa akili unaanzaka itumikisha juu nishafanya hii emission Ndio maana ndafanye kwa sababu vile tu kukumbusha, unaanzaka tumikisha hii antiride wakati unakuwa mu l'âge ya 22 ans. Unaanza tumikisha bu mafuta bukwamo ka protection ka antiride. Manake unaanza tumikisha mafuta ya kukamula ngozi yako, ngozi ikamuke, ngozi yako ikwe ya kukamuka, ngozi sikwe ya teketeke, ikwe sa vile ya kukaza. Njo maana unaonaka benye banafanyaka masporo mara mingi habazekaki ngozi. Juu ya nini? Ngozi inakuwaka ina transpire saa yote, unakutana ngozi na kaza. À l'âge ya 22 ans, mafuta yako 20 ans, unapasha anza kuwa na tia buma antiride budogo budogo. Sa uko unapanda 24 ans, 25 ans, uko na tia mo ma antiride. Unafikaka wakati ya 30 ans, mutu eko na kuangalia, ah, auzekaki. Unajua jani wanakuambiaka auzekaki? Ni juu hauna maride. Njo maana wanakuambia hauzekaki, hauna maride. Kipindi ni Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka Habati Bingi. Nambangu ya simu ni 097 97 95 041, 097 97 95 041. Ukikuwa na ulizo, muda ni huyu, andika message yako tuisome. Tunaingia kwenye sujet yetu ya kufuata, yani sujet yetu ya pili.